E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni issue ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo ambaye kwa sasa hivi anadaiwa kwamba maybe hapo kwa baadaye anaweza kurudiana na Diamond kutokana na matukio mbalimbali ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama unakumbuka ni kwamba mwanadada huyu watu wengi walianza kusema kwamba anataka kurudi kwa Diamond baada ya kuonekana kwamba ameanza kuwaruhusu wale watoto wake kipindi kirefu sana walikuwa hawajaruhusiwa kuanza kuongea na babao, au sio? Na sasa hivi tunaona kwamba mawasiliano yapo, baba anaongea na watoto na kila kitu kinaonekana kuwa sawa. Na jujuzi hapo pia nimeweza kukuletea story kwamba hata bibi watoto ambaye ni mama Dangote au mamake Diamond design kama naye ameonekana kuzungumza na wale watoto. Uncle Shamte vile vile ambaye ni babu wa kambo, naye pia ameonekana kuzungumza na wale watoto. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba familia ya mama Dangote pamoja na familia ya Zari kwa sasa hivi ni watu ambao wapo karibu sana, au sio? Kwa hiyo kutokana na hizo dalili tofauti tofauti na nini, watu wengi wakasema kwamba inawezekana kwa hapo baadaye Zari akarudi kwa Diamond. Sasa hivi stori kubwa ambayo inaonekana pia kuzungumzwa mitandaoni ni issue ambayo Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kuifanya, na unajua sasa hivi ni mfungo wa Ramadhani, au sio? Na Zari jana alileta story fulani hivi ambayo kidogo ilizua kasheshe mitandaoni baada ya kuonekana anapika ndizi alafu akasema hiyo ni daku, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba huu mfungo wa Ramadhani hata Zarina Hassan Zari Boss Lady unamhusu. Sasa kikubwa ambacho pia leo kakifanya ni baada ya kuingia katika Insta story yake na kukuta ameposti picha ambazo zinaonyesha amevaa ushungi, au sio? Amevaa ushungi na dera lake safi kabisa. Inavyoonekana ni kwamba kama mtoto wa Kiislamu hivi. Sasa tunajua kwamba Zari ni Mkristo na hata ukiangalia baada ya kuachana na Diamond wale watoto alianza kuwapeleka kanisani, au sio? Watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba inakuwaje tena watoto wa Diamond ambaye ni Muislamu sasa hivi wanaonekana kama wanapelekwa kanisani na mamao. Watu wengi design kama wakazua gumzo kwamba watoto wanatakiwa wafuate dini ya baba na nini na vitu kama vile, lakini wengine walijitokeza na kusema kwamba kama mamao ni Mkristo alafu na watoto anaishi nao, anapoenda kanisani lazima aende nao bwana, au sio? Watu wengi design kama wakawa wameongeongea hapo, lakini hayo mambo yakawa yamepita kwa sababu Diamond alionekana kama vile ameshakatisha kabisa mawasiliano kati yake pamoja na Zari. Sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Zari anahudhuria msikitini kwa sababu ameonekana amevaa nguo ambazo kidogo zimechanganya watu, na unajua hizo nguo ni za Kiislamu kabisa, kama ambavyo unaziona hapo ni nguo ambazo ni za Kiislamu kabisa. Kwa hiyo watu wengi sasa wameanza kuconnect doti na kusema kwamba inawezekana kutokana na hii tabia ambayo sasa hivi Zari kaianzisha, ameruhusu watoto kuongea na baba, ameruhusu watoto kuongea na bibi, anafanya mambo mengi, sasa hivi anawasiliana vizuri na Diamond. Inavyoonekana ni kwamba yupo tayari hata kubadili dini kwa lengo la kurudi kwa Diamond. Na unajua watu wengi wanasema kwamba Zari ni design kama anatanguliza wale watoto kama silaha yake, kwamba kumuunganisha yeye na Diamond kwa mara nyingine tena, maanake anatumia njia ya wale watoto. Na sasa hivi ameamua kuonekana kama kubadili dini ili mradi tu aingie kwa Diamond, au sio? Nimeweza kupita kwenye moja kati ya peji ya udaku nikakuta ameposti picha ambazo zinamuonesha Zari amevaa hayo mavazi yake ya Kiislamu, alafu pale chini akaandika kwamba naona sasa hivi mama anajaribu kujisogeza karibu na familia ya Diamond kwa kurudi katika Uislamu. Naona sasa hivi mama wa watu anajaribu kujisogeza karibu na Diamond kujaribu kurudi Uislamu. Kama tunavyojua kwamba Zari anasema kule kwao kidogo hata familia yake baba au sijui ni baba sijui ni mama, lakini kuna mtu pale ambaye ni Muislamu, au sio? Kwa anadai kwamba hata hiyo dini kwake sio ngeni sana, ni kitendo tu cha kufanya maamuzi na kuingia mjengoni. Kwa sasa hivi kutokana na haya mambo ambayo Zarina Hassan Zari Boss Lady anakuwa anayafanya, hata mimi naanza kuweka mashaka kwamba inawezekana ni kweli kwa hapo baadaye mwanadada huyu akarudiana na Diamond. Unajua licha kwamba watu wengi wanaongeaongea Sana kuhusiana na Zari, lakini ni wengi ambao wapo nyuma ya pazia wanatamani Zari kurudi kwa Diamond. Na ukiangalia historia ya Zari kipindi kile yupo na Diamond, watu wengi walisema kwamba design kama nyota ya Diamond iling'aa hivi, au sio? Ya, iling'aa sana. Diamond alikuwa ni very very superstar. Alikuwa anapokea tuzo nyingi, alikuwa akienda safari tofauti tofauti, aling'aa alinawili na nini. Lakini baada tu ya kuachana naye na akaingia mikononi mwa Tanasha Donna Oketch, watu wengi walisema kwamba mbona kama Tanasha ana gundu hivi, anamfanya Diamond anakosa tuzo, akienda sehemu fulani labda anawania labda vipengele kadhaa, lakini vyote anapigwa chini. Kwa hiyo watu wakasema kwamba inawezekana nyota ya Tanasha Donna Oketch na ya Diamond ni vitu ambavyo haviendani kabisa, na huenda maneno Diamond pia aliyapata, ndio maana akaamua kuchukua maamuzi ya kumwacha. Sisemi ni 100% lakini najaribu kuguess tu, au sio? Kwa msije mkasema Together umeanza uongo. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi design kama wanatamani Zari arudi kwa Diamond ili Diamond aendelee kung'ara zaidi. Lakini Mwijaku anasema kwamba Diamond bwana aliacha kupokea tuzo kwa sababu alikuwa katika ugomvi na media kubwa hapa nchini Tanzania ambayo ni Clouds, au sio? Ya, kwa hiyo ndio maana akaonekana nyimbo zake hazipigwi kule na nini, watu wengi wakawa hawazifahamu nyimbo zake. Anasema Mwijaku kwamba msanii mkubwa anapopigwa na redio ndogo, maanake ni kwamba huyo msanii anajiua mwenyewe pasipo kujitambua. Kwa hiyo kuna maneno tofauti tofauti kuhusiana na Diamond kukosa tuzo, lakini wengi wanasema kwamba inawezekana ni baada tu ya yeye kumwacha Zari, ndio maana watu wengi wanalilia kwamba Zari aweze kurudi mikononi mwa Diamond. Lakini sasa gumzo ni kwamba Zari kweli anaweza kurudi? Yani unajua mtu kurudi yani inategemeana na nature ya mtu, yani mtu mwenyewe, au sio? Ya, tukimwangalia Zari msimamo wake ni mtu ambaye anaonekana kuwa na msimamo sana. Alafu kwa Diamond aliondoka mazima. Unajua hadi leo mimi nikipita kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kule chini utakuta ilikuwa ni siku ya wapendanao, nadhani ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2018, au sio? Ya, ndo siku ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady aliweza kuposti ua jeusi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani hivi ambayo kwa kweli ilionekana kabisa kwamba amekata uzi, au sio? Ya, amekata uzi yeye pamoja na Diamond ndo basi tena. Hadi sasa hivi hiyo posti hajaifuta. Maana ni kwamba right, kama angekuwa labda ni kweli ameanza chokochoko za hapa na pale kurudi mjengoni, basi hiyo posti angeifuta. Lakini hadi sasa hivi ukijaribu kupita kule chini kwenye ukurasa wa Instagram, picha za nyuma kabisa, utakutana na hiyo posti ya ua jeusi. Nadhani ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2018. Ndo siku ambayo Zarina Hassan Zari Boss Lady aliachana na Diamond au Chibu. Na sasa hivi ndo hivi kuna maneno maneno kwamba Zari anataka kurudi mjengoni. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho watu wengi wanaonekana kukizungumzia mitandaoni? Unahisi ni kweli kabisa kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady atarudi kwa Diamond, au ndo hivyo tu tutaendelea kumsikilizia kwenye TV, magazeti na hapa hapa YouTube? Hebu dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.